Machungu moyoni mwake, lakini baadaye Mungu alifanya nini? Alimkumbuka. Mary Magdalene. Mary Magdalene. Sio wa Kibabii, tumsifu Yesu Kristo. Sio Mary Magdalene huyu. Huyu sio huyu Mary Magdalene. Mary Magdalene wa Biblia. Injili ya Luka. Mary Magdalene. Unajua Mary Magdalene alibeba majeraha gani? Kwanza huyu Mary Magdalene unapoambiwa hadithi yake ya kwamba Mary Magdalene alikuwa kahaba. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini along the way, katika safari yake akamtambua Mungu na akakutana na Yesu na akatolewa pepo saba. Pepo saba. Seven. Na basi tangu atolewe pepo saba akabadilika na akasema forward ever, backward never. Lakini sasa madonda ambayo alitembea nayo ni kwamba kila mara alipokuwa anafanya kazi anang'ang'ana kuendelea na safari yake ya mbele, kila mara watu walimkumbusha maisha yake ya kale. Kuna mama hapa wamepiga hatua katika maisha, lakini madonda ambayo watu wanawawekea, wale wapenzi wao ambao wanawawekea, wanawakumbushanga tu maisha yao ya kale. Wakristo, it doesn't matter how your past was. Unaweza kuwa wanaongea kwamba unaweza kuwa na mianzo mibaya, lakini ukamaliza vizuri. Vizuri. By the way, Mary Magdalene, kama kuna mtakatifu wakati unafikanga wakati wa Pasaka, na mimi wanawaambia Wakristo kwamba kama mna mtakatifu ambaye wanafurahishwa sana na yeye, Mary Magdalene wakati wa Easter. That is a risk taker, mama wa imani, mama ambaye alijitolea na akasema tu mimi sitawahi rudi nyuma. Unajua sasa hatawahi rudi nyuma, hakuwahi rudi nyuma mpaka hakuna mama ambaye alifuata Kristu mpaka chini ya msalaba akashinda Mary Magdalene mama yake. Alienda tu mpaka chini. Hata sasa Maria, unajua Maria mama wa Mungu, mama wa Yesu, naye ilikuwaje? Akiwa chini ya msalaba pale, Yesu anaangalia chini na anaona.